Kati ya watano na hatia ya mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri. Katika uamuzi wa Lesiit Ijumaa hii, upande wa mashtaka imethibitisha wanne hao walishirikiana kutekeleza mauaji hayo. Tupate kina cha habari hiyo na mwanahabari wetu Mark Kariuki.
Siku ya Ijumaa, hukumu ya mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake Mwendwa na mhudumu wa teksi hatimaye imefika tamati, na hii ni baada ya kipindi cha zaidi ya miaka 5. Jaji Jessie Lesiit amewapata na hatia ya mauaji hayo maafisa watatu wa polisi na ambao ni Frederick Leliman, Sylvia Wanjohi na Steven Morogo pamoja na raia mmoja ambaye anafahamika kama Peter Ngugi. Upande wa mashtaka ukithibitisha kikamilifu ushirikiano wa wanne hao katika kutekeleza mauaji hayo ya kinyama.
For the first, second, third and fifth accused, I'm satisfied the prosecution has proved the case against them beyond any reasonable doubt, and therefore I found them guilty of the three counts of murder, contrary to section 203 of the Penal Code. I accordingly reject their defenses, find them guilty as charged, and convict them accordingly under section 322 of the Criminal Procedure Code.
Katika nakili ya matukio ya siku hiyo ya mauaji, taswira ya mateso waliopitia watatu hao ilidhihirika huku ikibainika kwamba waliuawa baada ya kupigwa na silaha butu, na hii ni kabla ya mili yao kutupwa vichakani. Aidha, ilikuwa afueni kwa mshukiwa Leonard Maina Mwangi. Hii ni baada ya mahakama kumwachilia huru. Jaji Jessie Lesiit akisema upande wa mashtaka haukumhusisha moja kwa moja na mauaji hayo.
In the result, I find that for the fourth accused, his alibi defense has shaken the veracity of the evidence of the prosecution against him, being that of the fifth accused alone, and therefore I gave him the benefit of the doubt and acquit him of all the three counts of murder under section 322 of the Criminal Procedure Code.
Leo ikiwa pia ni afueni kwa familia za waathiriwa, wakieleza kufurahishwa na uamuzi wa Jaji Lesiit, wakiutaja kama ushindi mkubwa katika haki ya wapendwa wao.
I would like to say that us getting justice today, it offers as a source of comfort to our hearts. Even though it may not bring Willie Kimani back, but it will be comforting to our hearts.
Tarehe 22 mwezi wa Julai mwaka huu ni siku ambayo imezama katika kumbukumbu ya familia tatu ikiwemo ile ya wakili Willie Kimani na ambao waliuawa katika mikono mwa maafisa wa polisi. Wamedai ya kwamba siku ya leo wameweza kufungua ukurasa mpya wa maisha na hii ni baada ya haki kutendeka. Nikiripotia luninga ya Look Up kutoka Milimani, langu jina ni Kariuki Nduati.